Ukimya ambao wanao Simba sio kwamba hawafanyi usajili, wanafanya usajili ila kwa chini chini sana. Kuna baadhi ya tetesi ambazo sio rasmi, baadhi ya watu wanasema ya kwamba bosi wa klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji amekataa kufanya usajili mpaka pale ambapo atapata fedha zake. Hizo ni tetesi ama taarifa za uongo na batili. Klabu ya Simba ipo kama kawaida, inaendelea kufanya na utaratibu wake ule ule wa kusajili wachezaji kila unapofika msimu mpya. Sasa Simba wapo katika mpango wa kusajili baadhi ya wachezaji, lakini siku ya jana niliripoti habari kuhusiana na beki Kitasa ambaye anakwenda kujiunga na klabu ya Simba. Beki kutoka nchini Mauritania. Ni kweli Simba amezungumza na beki huyo na tayari hivi sasa kila kitu kiko vizuri kabisa, mambo yako sawa, kwa maana maslahi binafsi ya Simba na mchezaji huyo wamekubaliana, lakini pia klabu ya Al Hilal Omdurman wamekubaliana kufanya dili hili, kwa maana yake dili liko vizuri na liko sawa sawia. Sasa huyu jamaa hapa unayemtazama hapa, beki huyu Kitasa, jina lake kama ambavyo linafahamika ni Khadim Diu. Hivi sasa tayari ameanza safari na muda mchache ujao anawasili nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba Sports, ambapo tuikumbuke ya kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala ameondoka katika klabu ya Simba, hivyo huyu ndio mbadala wake, ambapo alikuwa akikipiga katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Kwa lugha nyepesi unasema kwamba huyu ndio mrithi wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Sasa hapa mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako ni yapi? Ataziba pengo la Mohamed Hussein? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media.